Kwa kweli nimefurahi kuona kwamba vijana wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kupata ujuzi na wanajitokeza, na kumekuwa na fani ambazo zinaonekana kwamba pengine haziwafai labda watu wa jinsia moja au nyingine, lakini nimefarijika kuona kwamba hapa fani ya uashi hata watoto wa kike wanachangamkia na wanasema wanaipenda kutoka moyoni, wanafurahia hata kufanya kazi za kupaka rangi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ile elimu ambayo tumekuwa tunaitoa ya kuondoa mtazamo hasi kwenye baadhi ya fani inaondoka. Lakini pia fani ya ushonaji ilikuwa inaonekana kwamba kazi ya ushonaji ni ya kina mama. Nafurahi kuona vijana wa kiume pia nao wanachangamkia fani ya ushonaji. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa watoto wa kike kutochagua fani yoyote, hata kama ni mambo ya ufundi umeme, mambo ya kazi za uashi, mambo ya umekanika, vyote ni fursa. Kwa sababu wewe huwezi kujua kitu gani kitakutoa. Kwa hiyo fursa yote iliyopo ichangamkie. Lakini pia kwa watoto wa kiume nao msichague kazi za ushonaji. Sisi tumeona huko kuna mafundi wengi wa kiume na wanafanya vizuri. Kwa hiyo msije mkapuuza mnapopata fursa kama hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameitoa kwa vijana, na alitoa fedha shilingi bilioni 9 za kugharamia mradi huu. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wote wa kike na wa kiume kuchangamkia fursa ambazo serikali inazitoa, kwa sababu ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuona kwamba vijana wanajikwamua kimaisha na wanapata ujuzi ambao utawezesha kufanya kazi ambazo zinatija kwa taifa letu.
Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wanawake tusichague kazi. Hilo ni kitu hiki ni cha kweli kabisa, kwa sababu tulikuwa tunasema kwamba kazi hii ya computer maintenance ni ya wanaume, lakini kwa kweli kazi hii ni nzuri tena kwa wanawake, ni nzuri zaidi, na itabidi tutumie fursa hii vijana wenzangu. Fursa hii ni nzuri kwa sisi wanawake, kwa sababu kwanza katika kazi hii huwa tumetulia. Kwa hiyo tutatengeneza maintenance ya kompyuta zetu itakaa vizuri bila shida na bila stress. Kwa kweli tuna enjoy sana wanawake kwa sasa.
Tukiwa kama wanufaika wa programu hii ya mafunzo na kuongeza ujuzi ambayo inadhaminiwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kupitia ofisi yake ya Waziri Mkuu. Tumenufaika vya kutosha na mpaka hapa tupo hapa sisi kama wanafunzi wa electronics. Hatuna lengo tu la kuwa tu mafundi, tuishie kuwa mafundi. Tuna malengo makubwa. Lengo letu hasa ni kwenda kuiteka teknolojia katika upande wa ubunifu. Tumejipanga hasa kwenye kuja kuleta mapinduzi katika ulimwengu huu. Tunataka tuje na vifaa ambavyo havijawahi kugunduliwa. Tunataka tuhakikishe tunafanya uvumbuzi kupitia hii elimu ambayo tumeipata hapa ya electronics, ambapo tukiamini na kutambua kwamba ulimwengu wa sasa hivi wote unaendeshwa na electronics. Kila kitu ambacho kinafanyika electronics haina mipaka, majumbani, all over the world electronics ina take place. Kwa tunaamini kupitia hii program kama vijana wa Tanzania, kupitia mfumo huu na programu hii ya nchi yetu, tunahakikisha lazima tuende tukalete mapinduzi makubwa ya kiteknolojia huko nje katika jamii ambayo inatuzunguka.